Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Taqarrab ilaina fannidau nidauna wasal tu'ta ma tarda fahadha ridauna tadallal alaina falqirau qirauna aradnaka ahbabnaka hadha atauna bighairi hisabin anta lilhubbi manshau. Allahumma salli ala nuri al-anwar wa sirri al-asrar wa tiryaki al-aghyar wa miftahi babi al-yasar sayyidina Muhammadin al-Mukhtar wa alihi al-athhar wa ashabihi al-akhyar adada ni'amillahi wa ifdalihi. Alhamdulillah, Mwenyezi Mungu kutupa tawfik tukaweza tena kuanza mwezi mtukufu wa mfungo sita, na kwa tarehe leo tukaweza kukusanyika katika nyumba yetu ya wazee wetu, ya mashehe zetu, ili kumtaja bwana wetu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ambaye kwamba ametajwa na Mwenyezi Mungu, amekurubishwa na Mwenyezi Mungu, amepewa na Mwenyezi Mungu, ameteguliwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na sisi tukapata baraka kwa lahadhati kama hizi na nyakati kama hizi, ndimi zetu na midomo yetu na pumzi zetu na mate yetu yakaweza kumtaja bwana huyu mkubwa, ni kusema alhamdulillahi ala hadhihi neema. Neema ya kumtaja bwana kama huyu. Ni fahari gani leo mtu amtaje bwana huyu, amtaje Muhammad? Huwa Ahmadun aturidu a'dhaba lafdhatin hiya Ahmad. Wataka jina zuri, jina la Ahmad, jina la Muhammad. Leo tukaweza kumtaja bwana kama huyu, tukaweza kumswalia bwana kama huyu, tukaweza kukusanyika bwana kama kumkusanyikia bwana kama huyu. Hii ni bahthi na ni nadhara ambayo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametupatia ili na sisi tufaulu leo duniani na kesho akhera. Tumesoma maulid ya Simtu Durar ya al-Imam al-Qutb al-Arif Billah al-Habib Ali bin Muhammad bin Hussein al-Habashi radiyallahu ta'ala anhu, maulid yenye siri, maulid yenye baraka. Si maulidi kwa utasoma ni tarikhi tu, ni maulidi ambayo kwamba lau utahudhuria kwa nia ndani yake, basi hutoki ila na wewe umekubaliwa katika mlango wa Al-Habib sallallahu alaihi wasallam. Yeye mwenyewe Ali al-Habshi atuambia, al-Imam asema, maulidi kama haya niliyoyatunga mimi nimeyatunga kwa nia saliha, wala shakka anna ruhahu sallallahu alayhi wa alihi wasallam tahdhuru inda qiraatihi. Haya maulidi nimetunga kwa nia mzuri, na hakuna shaka yoyote kuwa maulidi kama haya yakisomwa Bwana Mtume huhudhuria, na sisi hatuna shaka Bwana Mtume huhudhuria sallallahu alayhi wa sallam, kwa ajili taalluki aliyokuwa nayo al-Imam Ali al-Habshi na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ilikuwa ni taalluki ya hali ya juu. Yeye mwenyewe atuambia katika maneno yake kuwa yeye akizungumza mambo mengine kuzungumza tu, lakini akimzungumza al-Habibi al-A'zam wa Rasul al-Akram sallallahu alayhi wa alihi wasallam hughibu katika ulimwengu huu kwenda katika ulimwengu mwingine, huona yuwapata mafahimu ajiba katika yeye kumzungumza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na katika jumla ya mafahimu ni hii Simtu Durar aloitunga yeye mwenyewe akasema, al-maulid fihi sirrun adhim wa ana tatajaddadu li biqiraatihi mafahim jadida kullama sami'tuhu wa ka'annahu lam akun sami'tuhu wa ka'annahu ma sami'tuhu min qabl. Asema haya maulidi niliyoyatunga ni maulidi ambayo kwamba ndani kuna siri kubwa, na kila nikisomewa maulidi kama haya Mimi napata mafahimu ajiba, mafahimu jadida, mafuhumu ambazo kwamba mpya, maani ambayo kwamba ni mapya, mimi mwenyewe mmeyatunga, nikiyasikia pengine huona kama ni mwanzo kuyasikia maulidi kama haya. Na ni kweli hayatokeshi, yasoma mwezi mzima, yasoma miezi yote, lakini bado utaona ladha ya maulidi ya Simtu Durar yako juu sana. Mwenyezi Mungu atupe baraka ya jalasati kama hizi. Mwenyezi Mungu atupe baraka ya Simtu Durar. Hata mmoja katika Ali Baalawi Alhabib Umar bin Aidarus al-Aidarus alikuwa na mafahamu yake au fahamu ya mtoto wake au ni yake ilikuwa ni mzito, akamuota Ali al-Habshi radhiyallahu ta'ala anhu, akamwamrisha ayasome maulidi haya. Kwa hivyo mtu ambaye kwamba ataka hifdhi, kufungukiwa na fahamu, kufungukiwa na mambo yake, adumishe kuyasoma maulidi ya Simtu Durar kwa ajili ndani yake kuna siri kubwa, ndani yake kuna nafahati kubwa. Yeye mwenyewe atuambia Imam Ali al-Habshi, da'wati ammat al-wujuda kulla, da'wa yangu imeenea ulimwengu wote, na maulidi yangu niliyoyatunga ni maulidi ambayo kwamba ndani yake yana usiri, na katika siri kubwa maulidi kama haya humkurubisha mtu kwa Mwenyezi Mungu na kumpendekeza kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Na sisi ikiwa leo pengine ni siku za mwanzo kuanza mfungo sita, tujue tukihudhuria katika jalasati kama hizi, tunahudhuria katika jalasati na Mtume yuko na Mtume hadhir. Tuangalie heshima gani ambayo kwamba tutazipa jalasati kama hizi, tujue heshima gani ambayo kwamba tutazipa vikao kama hivi, tujue ni adabu gani tutakaa kwa adabu gani, kwa ihtiramu gani, kama kumhudhurisha kuwa Mtume yuko na sisi. Leo maal asafi shadid utatuona sisi tumehudhuria katika maulid, lakini kila mmoja huangalia lake, kama lile ambalo kwamba lilokutukusanya halina umuhimu. Leo tunaona tuko katika maulid, huyu angalia message, huyu angalia simu, huyu wafanya hili, huyu wafanya hili. Kama hili jambo la maulid ni jambo tumekuja kupumbaa tu, la, hatukuja kupumbaa, tumekuja katika hadhara nabawia, tumekuja katika jalsa mustafawia, na Mtume sallallahu alaihi wasallam hataji pahali ila na yeye kuhudhuria. Kwa hivyo tuhudhurishe roho ya Mtume iko na sisi. Tukikaa katika jalsa kama hizi tuwe na heshima na ihtiram. Hasa ukitoka mwezi wa mfungo sita umetoka na sisi tumekurubisha kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tumepata nafarati kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tumepata nafahati kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Salamu zetu tulizozituma kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na sisi tuko hapa na yeye yuko Madina, yuwazisikiza na huku yuwazijibisha, wa alaika salamu ya fulani bin fulani. Angalia fakhri utakaopata, itoke ijaba kutoka kwa Mtume akujibishe wewe uliokuwepo hapa, akwambie wa alaika salamu ya fulani bin fulani. Kweli waweza kuzunguka uso wako usimzungukie Mtume? Waweza kuyaangalia mengine usimwangalie Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kwa hivyo wakubwa zangu, mashehe zangu, twaomba Mwenyezi Mungu atubarikie katika jalsati kama hizi, atufungulie milango ya kheri, atufungie milango ya shari, atutengezee nafsi zetu, amali zetu, nia zetu, majumba yetu, watoto wetu. Tusiondoke katika jalsa kama hii ila kila mmoja amelipata lile atakalo, kila mmoja amelipata lile aombalo, kila mmoja amelipata lile alikusudialo. Mashari yalokuwepo Mwenyezi Mungu atuondoshee, madeni yalokuwepo Mwenyezi Mungu atuondoshee, matatizo yalokuwepo Mwenyezi Mungu atuondoshee. Tusiondoke katika dunia ila kwa kilima cha la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, alaiha nahya wa alaiha namut wa alaiha nub'athu insha Allah ta'ala min al-aminin. Tumesimama kufuata amri, wala hatustahiki kuzungumza mbele ya mashehe zetu. Wassalamu alaikum wal afwa minkum.
صلى الحبيب سيدنا محمد.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah hamdan kathiran tayyiban mubarakan fihi ala kulli hal, hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi mazida. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa azimi sultanik. Subhanaka la nuhsi thanaan alayka anta kama athnayta ala nafsik. Allahumma lakal hamdu hatta tarda, wa lakal hamdu idha radita, wa lakal hamdu ba'da ridha. Allahumma salli wa sallim biqadri azamati dhatika al-aliyya fi kulli waqtin wa hin ala sayyidina Muhammadin wa ali sayyidina Muhammadin sahib at-taj wal mi'raj wal buraq wal alam dafi' al-bala'i wal waba'i wal alam, jismuhu mutahhar mu'attar munawwar, man ismuhu maktubun marfu'un mawdu'un ala al-lawhi wal qalam, shamsi duha, badri duja, nur al-huda, misbah dhulam, Abil Qasim sayyid al-kaunain wa shafi' al-thaqalain wa nabiy al-haramain.
صلى الله عليه. صلى الله عليه. صلى الله عليه.
Fa ya ayuha al-mushtaquna li ru'yati nuri jamali sallu alayhi wa sallimu taslima. Hadra ni kubwa, ni hadra ya Sayyidina Muhammad. Na ndugu yangu Al-Akhi Ustadh Jafar Sahibu Maqam amependa kutanguliza ili yeye ni asaba azikusanye tumalizie kilichobakia. Na ndugu yetu Al-Akhi Ustadh Saleh Arif ametuelezea ya kuwa katika ulimwengu hakuna jina kubwa, hakuna jina tukufu, hakuna jina tamu, hakuna jina zuri, hakuna jina lenye kupendekeza kushinda jina la Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndiyo jina la nadiwa siku zote mara tano katika ulimwengu mzima, saa zote tuambiwa ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Wa dhamma al-ilahu isma an-nabiyyi ila ismihi idha qala fil khamsi al-mu'adhdhinu ashhadu wa shaqqa lahu min ismihi liyujillahu fadhul arshi mahmudun wa hadha Muhammadun. Mwenyezi Mungu amelikusanya ile jina la Mtume sallallahu alaihi wasallam pamoja na jina lake. Ukisema ashhadu an la ilaha illa Allah, muadhini wako haukamiliki mpaka useme ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Ukikaa tahiyatu useme ashhadu an la ilaha illa Allah, tahiyatu yako haikamiliki mpaka useme ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Na Mwenyezi Mungu akachukua jina la Mtume sallallahu alaihi wasallam kutokana na jina lake ili amtukuze. Mwenyezi Mungu ni Mahmud, Mtume ni Muhammad. Na pengine za kushangaa, mbona jina la Mtume limekuwa kubwa zaidi kushinda hata la Mungu? Maanake Mungu ni Mahmud, mwenye kuhimidiwa, lakini Mtume ni Muhammad, mwenye kumuhimidiwa sana na wingi, kwa sababu Mungu kuhimidiwa kitu cha kawaida na ni jambo liko, ni jambo la lazima na si jambo la ajabu. Lakini kwa kiumbe ameumbwa Mwenyezi Mungu kwa umbo kama sisi, akaweza kufanya mambo ya kuweza kuhimidiwa kwa wingi sana, basi lazima ni Muhammad. Ndio namna hii alivyoeleza Alimamu Sayyid Abdul Qadir Jilani,
قدس سر جلاله.
asema anakuitwa Muhammad na Mungu akaitwa Mahmud kwa kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ameweza kufanya kazi kubwa ndani ya ulimwengu mpaka kesho ulimwengu, waliokuwa Waislamu, wasiokuwa Waislamu, waliokuwa na dini na wasiokuwa na dini, waliokuwa wana roho na wasiokuwa na roho, waliokuwa binadamu, waliokuwa ni hayawani, kwa matendo aliyofanya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, basi ni Muhammad.
Muhammadul Mahmudina na yeye Ahmadul Hamidina wa mubashiran bi rasuli yati min ba'di ismuhu Ahmad. Na tukaona neno la hamdi kwa neno kubwa, ndio tukawekewa swala tano. Tukiswali mara tano lazima tuseme nini? Alhamdulillah. Na ndio Mwenyezi Mungu alipoona hamdi ni kitu kikubwa, istaftaha bilhamdi kitaba, kitabu cha Mwenyezi Mungu cha alhamdulillah. Na kaida la hamdi ndio ridha ibadi. Mungu akiridhika na mja wake, na ukitaka kumridhisha Mwenyezi Mungu na dua bora, afdalu dua ni alhamdulillah. Mtume akasema dua bora kusema alhamdulillah, akatukuliwa Mtume jina la Muhammad. Jina kitu gani kilichosababisha mpaka babu yake Mtume sallallahu alaihi wasallam asimpatie jina lingine lolote isipokuwa mwite Muhammad? Hakuwa ni mtume, hakuwa ni wali, lakini Mwenyezi Mungu alimpa ilhamu akamfahamisha kuwa huyu mjukuu wako atakuwa ni Muhammad. Na ndio kaambiwa wakati wa mtume kuzaliwa zilikuja bishara zikaambiwa, wasamihi idha wadatihi Muhammadan liannahu satuhmadu uqba, umwite jina utakapokumzaa umwite Muhammad, kwa sababu kumwita Muhammad watu watamshukuru mwisho wake. Je, atamshukuru? Hatumshukuru mpaka leo, na bado tunamshukuru na atashukuriwa, kwa sababu yasema wa biyadi liwau lhamdi yauma alqiyamati wala fakhr, Adam wa man siwahu tahta liwai yauma alqiyamati wala fakhr. Na kwa mikononi mwangu ndio itakuwa ile bendera ya hamdi, ndio itakuja bendera ya kushukuriwa. Mitume yote siku ya Kiyama itakaa chini ya bendera ya Mtume. Mitume yote siku ya Kiyama itamkimbilia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Umma wote siku ya Kiyama utamkimbilia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Watu wote siku ya Kiyama watataka shafaa ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndio akaambiwa minal laili fatahajjad bihi nafilatan laka asa an yab'athaka rabbuka maqaman mahmuda. Mwenyezi Mungu atutie chini ya bendera ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mwenyezi Mungu atumishe bendera la Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mwenyezi Mungu atutie katika pepo atakuja Mtume sallallahu alaihi wasallam. Atujalie na sisi tukia peponi na kusema alhamdulillah alladhi hadana lihadha wa ma kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Tuwe sisi leo kusema alhamdulillah alladhi adhhaba anna hazan inna rabbana laghafurun shakur. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh wa afwa minkum.
صلى الحبيب سيدنا محمد.
بسم الله الرحمن الرحيم. يقول الرسول عليه الصلاة والسلام: من ولد له مولود فسماه محمدا تبركا بي وحبا لي كان هو ومولوده في الجنة. Man wulida lahu mauludun, mwenye kuzaa, mwenye kupata mtoto. Man wulida lahu maulud, ukazaliwa mtoto wewe ukazaa, fasamahu Muhammadan, ukamwita Muhammad, tabarukan bi wa hubban li, ukamwita Muhammad kwa sababu ya kutabaruku na mtume, kutaka baraka za mtume, na kwa sababu ya kumpenda mtume. Umemwita Muhammad kwa sababu ya mtume, kana huwa wa mauluduhu fil janna, yeye na mtoto wake atakuwa peponi kwa sababu ya mtabaruku na Muhammad. Waman wulida lahu thalathatu min al-aulad wa lam yusamma ahada Muhammadan faqad jahila, na mwenye kupata watoto watatu wanaume usimwite hata mmoja Muhammad, basi wewe ni mjinga wewe. Hutaki kutabaruku na jina la mtume, humtaki mtume sallallahu alaihi wasallam Muhammad. Hii ndio kuonesha ule uzito wa jina la Muhammad. Wazungu katika miaka 20 walitaka kuchunguza ni jina gani ambalo kwamba linalotajika sana na linalojulikana sana katika ulimwengu. Wakafanya sachi zao na uchunguzi wao, wakachunguza wakachunguza, mwisho wakaja wakapata, kwa kuwa hakuna jina linalotajika Ismul alam, jina la ulimwengu mzima, kila mahali. Hapa tukauliza Muhammad wako wangapi, watainuka wangapi? Tukisema wako wangapi, ndio anasema sema Ahmadu fil khalqi wa Muhammadu fil khuluqi, Ahmadu fil khalqi wa Muhammadu fil khuluqi. Mtume ni Ahmad wa Hamid wa Mahmud wa Muhammad. Mtume ni Hamid mwenye kushukuru, wa Mahmudu mwenye kushukuriwa, wa Muhammadun na mwenye kushukuriwa sana. Hii ni mitwa shida wale kwa lugha wakisema Hamad maana ameshukuriwa kwa wingi na ameshukuriwa sana. Hata mamake Mtume alilala akamwambia, ukimzaa mwanao mwite Muhammad. Basi ajabu zaidi hakusema mamake Abdul Muttalib babu yake Mtume alipomchukua mtoto amezaliwa na mwanawe Abdullah akamtufisha katika Kaaba, kisha akamwita Muhammad. Akauliza Abdul Muttalib, hili jina umelitoa wapi wewe? Hakuna katika wazee wako au liko? Abdullah bin Abdul Talib bin Hashim bin Abdul Manaf bin Husayn bin Kilab bin Murra bin Ka'b bin Lu'ay bin Ghalib bin Fihr bin Malik bin Nadr bin Kinanata bin Khuzaimata bin Mudrikata bin Yas bin Mudar bin Nizar bin Adnan. Alikuwa kuna mtu mwingine anaitwa Muhammad? Hakuna. Akauliza, kwa nini ukamwita Muhammad? Akasema, arju an yahmadahu ahlu samai wa ahlu ardi. Asema natarajia watu wa mbinguni na watu wa ardhini watamshukuru huyu Muhammad. Atashukuriwa mbinguni na atashukuriwa ardhini. Hakuna jina linalojulikana kama Muhammad. Mbingu zote za mji wa Muhammad, ardhi yote ya mji wa Muhammad, miti yote ya mji wa Muhammad, bahari yote ya mji wa Muhammad, wanyama wote wa mji wa Muhammad, pepo yote ya mji wa Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam Muhammad. Mtume anasema ati baba janna fa astaftihu fayaqulu alkhazinu man anta fa aqulu Muhammad sallallahu alaihi wasallam Muhammad fayaqulu bika umirtu an la aftaha li ahadin qablaka wa ana aqumu alayka sallallahu alaihi wasallam Muhammad. Mtume asema nitakwenda katika mlango wa pepo. Mtume yule awwalu man yaqra baba aljanna, yule atakayekugonga mlango wa pepo ndo mtume. Fayaqulu alkhazinu man anta, ule mwenye kuweka hazina, yule ambao kama ni malaika mwenye funguo za pepo Ridwan, atamwambia ni nani wewe? Atasema pepo hapo imefungwa, mwenye kufungua pepo mgeni rasmi ni Bwana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ataulizwa ni nani wewe? Atasema mimi ni Muhammad. Fayaqulu, asema bika umirtu an la aftaha li ahadin qablaka, akaambia basi mimi nimeamrishwa na Mwenyezi Mungu nisimfungulie mtu yoyote kabla yako wewe. Hakuna ruhusa pepo mtu kuigusa mpaka ingie mtumi, kwa sababu pepo ya mtumi, pepo ameumbiwa mtumi, atakuja peponi ni atatangulia na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume ndo mubashiran, mubashira, bashira wa mubashira, ile ni mubalagha na hii ni ya kasra, mubashira. Maana mtume abashira pepo, ambaye wewe utaingia peponi, wewe utaingia peponi, wewe utaingia pepo yaje? Wewe mwenyewe hujijui utaingia peponi, sasa utaingia motoni. Sasa ingine maana wao walikuwa pamili za motoni, asoma maulidi ataingia motoni, asoma dhikri ataingia motoni, amtaja Mungu ataingia motoni. Sheikh, jijue wewe utaingia peponi, mwanzo jijue wewe mwanzo, kisha kuja yenye kuingia wengine. Wewe ujijui utakwenda wapi? Mtume amekubaliwa na Mungu, wa ya ayuha nabii inna arsalnaka shahidan wa mubashiran, abashire nini? Sallallahu alaihi wasallam. Tena ambia an la aftaha li ahadin qablaka wa an aquma alayka, na nikusimamie wewe. Malaika mwenye kushika funguo za pepo Ridwani atamsimamia mtume kwa heshima, ili mtume aingie peponi. Leo mtume akata kuzaliwa, tukimsimamia ndo tuna makosa. Basi mwambie yule malaika usisimamie mtume, mtume hataki kusimamiwa. Malaika atamsimamia mtume, wewe mtume asisimamie. Ikiwa atamsimamia mtume, tutamsimamia nani? Kumsimamia mtu ni kumheshimu, ni kumdharau. Akija mkubwa hapa tukasimama, tumemheshimu, tumemdharau. Tukitosimama sana mtume.
Basi mbona unasimama wakati makamu? Unajua wakati makamu nini? Maana maulidi nini? Mazazi. Mazazi nini? Mazazi kuzaliwa. Ndio pale tunaposimama ndio wakati mtume anazaliwa. Lengo la kiini cha maulidi ni makamu, ndio kiini chake. Ukitaka kiini cha maulidi ni makamu, ile makamu ndio sasa tunamkaribisha mtume, tunamfurahia. Nyinyi mwenda kuangalia mpira timu bwana, boli ikiingia ufanya nini? Simamia mpira. Sawa, simamia mpira. Nani anataka kusimama? Suna kusimamia mpira. Mpira sio simamiwa. Je, kusimamia. Kwa nini ukasimama wakati goli na kuingia usisimame wakati mwingine? Maana yake nini? Umefanya nini? Sisi tumefurahia mtume tukamwinukia sallallahu alaihi wasallam Muhammad. Lazima tumsimamie mtume washa. Watu simama na kitambara.
Habibi Muhammad.
Watu simama na kitambara, bendera. Bendera ikipandishwa tafanya nini? Ikiteremshwa wasimamia nini? Kitambara rangi nyekundu na nyeupe na nyeusi. Mtume alikusimamia.
Muhammad.
Alladhina yadhkuruna Allah qiyaman wala udhkaru illa wa dhukirta ma'i. Mwenyezi Mungu alichukua ahadi mahali popote hatataja Mungu ila atataja mtume. Utakapo lazima usema la ilaha illa Allah. Alladhina yadhkuruna Allah qiyaman. Sasa kwa kazi la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Tuketi vizuri. Maana kwa sivyo? La ilaha illa Allah Muhammad yetu. La ilaha illa Allah kama yule anatoa takbira zaidi kwa sala mtume uzima spika. Sala mtume ile zaidi Allahu akbar sikile kisa la mtume amfai bila hiyo. Inshallah. Kwa Muhammad hata wale wanazuoni kwambia ile hakuna jina tamu kama Muhammad. Japo wanazuoni kwambia jina lililotangulia mwanzo ni Ahmad, kisha ndio Muhammad. Jina la mwanzo ni Ahmad. Kwa kutoka kwa Nabii Musa alionyeshwa ile mambo ya ummati Muhammad, asema tilka ummatu Ahmad, tilka ummatu Ahmad, ana ummati Ahmad. Na Nabii akasema mubashiran bi rasuli yati min ba'di ismu Ahmad. Basi angalia jambo Muhammad. Katika Qur'ani hakuna aya hata moja alisema ya Muhammad, hata aya moja kusema. Mwenyezi Mungu alimheshimu mtume, ya ayuha nabiyu, ya ayuha rasul, ya ayuha muzammil, ya lakini angalia mitume mwingine, ya Adam, ya Nuh, ya nani, ya Ibrahim, wote. Lakini mtume hakuitwa alam, yani hakuitwa kwa jina lake isipokuwa ya ayuha mudaththir, na kuitwa Muhammad ameitwa na Rasulullah. Angalia Muhammad ni harfu ngapi? Mimu, he, mim, dal, harfu nne. Na katika Qur'ani imetajwa mara nne. Muhammad ni harfu nne, na katika Qur'ani imetajwa mara nne. Na kuna sura ya sura Muhammad, sallallahu alaihi wasallam Muhammad. Bali wanazuoni wamekwambia mwenye kulikariri jina la Muhammad akasema ya Muhammad, ya Muhammad, kila siku akasoma mara 22, basi atamuona mtume. Ndio akasema ya Muhammad, ya Muhammad, ya Muhammad. Ndio utamwona hata Imam Busiri asemaje, fa inna li bima taminu bi tasmiyati Muhammad wa huwa afdal khalqi bi dhimami. Alijifakhiri Imam Busiri kwa kuwa yeye aitwa Muhammad, fa inna li bima taminu bi tasmiyati, mimi nina ahadi kwa mtume kwa sababu nimeitwa Muhammad wa huwa awfal khalqi bi dhimami. Yani yeye Muhammad ndio mwenye kutekeleza zaidi kwa mtume. Hakuna insurance kubwa kama kumshika Muhammad. Ndio hata mtume alipokwenda katika miraji alitoa mama akasema nini? Muhammad. Akasema ausila ilayhi Abu Isa, hakumwambia man Muhammad. Na kama umekwenda katika mbingu ungesema nani wewe? Mimi nimeitwa nani? Jina mtakalo wewe. Kazi bila salamu yenyewe hakujui, ndio ukiona mbinguni huko. Bila salamu yenyewe hakujui. Lakini mtume na katika ajabu ukisema Muhammad sallallahu alaihi ama sio, lakini sema jina lako, nikitaja jina lako sijui vipi, watu watashangaa na uzi kwamba zimeondoka. Lakini taja Muhammad utaona ule ufasaha na ule utamu wa jina la Muhammad. Hata naomba kuna nchi moja iliyoko Suria, watu wanapompenda Mtume sallam, kila mtu anaitwa Muhammad, kila mtu. Kisha jina la pili ndio jina lake. Kama aitwa Ali aitwa Muhammad Ali, kama aitwa Bakar Muhammad Bakar. Yani wataka kutabaruku watoto wao wote Na ndio jina lililo katika adhan, wa ashhadu anna Muhammadan, ndio jina la shahada. Hili ndio Muhammad. Inshallah tupate shafaa ya Muhammad, kwa sababu Mwenyezi Mungu ya Muhammad, Mwenyezi Mungu ya Muhammad irfa ra'sak wasal tuta, tupate shafaa ya Muhammad, tufuliwe katika bendera ya Muhammad, tuwe pamoja na Mtume Muhammad. Lakini tusiite Muhammad kavu, lazima tuite Sayyiduna Muhammad, wana wetu. Mtu asikia Sayyiduna, shekhe aliposema Sayyidu bwana, sisi watu wa Maulidi, watu wa tarika, Sayyiduna sisi tumkubali ni bwana wetu. Kama wewe ukubali shughuli zako, akwambia Sayyidu kumbana, sisi tuna Sayyidu na bwana wetu sisi watu wa tarika. Sallallahu alaihi wasallam Muhammad. Inshallah hapa tutakoma kuendelea tena, ni mengi lakini tunaona haya leo tutoke na risala na ujumbe na barua kwa jina la Muhammad sallallahu alaihi wasallam Muhammad. Basi inshallah tumwambie tuombee. Kuna wengi ambao ni wagonjwa, wengine mahudhuri hapa ni wagonjwa, na wengine wako hospitalini, wengine wako masafarini, wengine wako majumbani. Yani magonjwa imekuwa wengi wetu ni wagonjwa kushinda wazima. Wagonjwa wao, wagonjwa wake zao, wagonjwa watoto wao, watu wana matatizo, watu wana shida, watu wana dhiki, mambo yamefungika, riziki zimefungika, kila mtu kulu mafikoni yashkudarau leitashiri hadi dunia, kila mtu anashtaki mashtaka yake tu. Nani apasokuwa na mashtaka? Nani asokuwa na matatizo? Nani asokuwa na mambo anayotaka? Basi kwa baraka za Sayyidina Muhammad, Mwenyezi Mungu atimizie matakwa yetu. Wagonjwa wetu Mwenyezi Mungu awape afya, wenye dhiki Mwenyezi Mungu atimizie, wenye haja Mwenyezi Mungu atimizie haja zao, wenye matatizo Mwenyezi Mungu atatulie, wenye matatizo ya riziki Mwenyezi Mungu afungulie riziki, wenye kutaka kuoa Mwenyezi Mungu ape kheri, wenye kutaka kuolewa apate mume kheri, wenye kutaka watoto apate watoto kheri. Watoto wetu Mwenyezi Mungu ape elimu, awape baraka, awape fathi, awape hekima, na watoto wote wasemeja tuombea kwa ngumu, inshallah washike nyendo za wazee wao. Hizi ndio nyendo zao, nyendo za mabwana wakubwa, za kupenda kheri, za kupenda watu wa kheri, za kupenda mambo ya kheri. Na watoto wetu washike dini, Mungu awaongoze, awape kila la kheri, awaepushe kila la shari. Na nchi zetu zote, Kenya, Uganda, Tanzania, na nchi zote tuziombea amani. Mwenyezi Mungu azipe amani, awape uongozi wenye kheri, wenye baraka, watusikitikie, tupate maendeleo, maisha yafunguke, riziki zifunguke, hali zitengee, matatizo yaondoke, yote tukitawasal kwa baraka za Mtume na kwa baraka za Habib Ali bin Muhammad bin Husaini Al-Habashi, kwa baraka zake na wazee wake na za Mtume na baraka za Habib Saleh na baraka za Habib Ahmad Badawi na baraka za Sayyid Abdul Qadir Jilani na baraka za Sayyid Ibn Hasan Shadhili na wote mashehe wa tarika tutawasal nao. Mwenyezi Mungu atutengezee na kila mtu atie ndani yake, maadamu utulivu huu uko na hudhuri hii iliyokuwa kubwa iliyokuwa nzuri, basi inshallah taala mahali mzee wetu asema mahali pakiwa na utulivu wa kuna kabuli, wa min alamati kabuli sidqul iqbal, katika alama za kabuli ni mielekeo mizuri, watu namna hii, watu wenye kheri, nyuso za kheri na baraka na nuru. Wala afu minkum. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Inshallah tuombe moja katika wazee wasome dua.